Well, habari ambayo imetufikia hivi punde kuhusiana na msanii Marioo aka Buddy kutokea pale Bad Nation ni kwamba Mahakama Kuu ya Masijala wilaya ya Arusha imeahirisha shauri la msanii wa Bongo Flava Marioo na meneja wake Sweetbet Munila wanaodaiwa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa kuvunja mkataba hadi Mei 6 mwaka huu. Hii ni kufuatia kutokuwepo mahakamani kwa Jaji Loachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo. So, hata hivyo upande wa mdai alifika mahakamani hapo licha ya kuwa wadaiwa kutokufika mahakamani. So, Marioo alifunguliwa kesi hiyo na kampuni ya Kismatch kwa madai ya kuvunja mkataba wa kutumbuiza kwenye ghafla ya Mr and Miss vyuo vikuu kanda ya Kaskazini Septemba 23 mwaka 2021, na wanakabiliwa na madai ya shilingi milioni 550 ambapo walitajiwa kujitetea mahakamani Machi 18 na 19 mwaka huu baada ya kuwa ameingia mkataba na wadaiwa wa gharama shilingi milioni 15. Sijui unaendelea. So of course hiyo ni kesi ambayo imekuwa ikimkabili Marioo aka Buddy sasa hivi, na kama utakuwa ni mpenzi wa Marioo, of course utakuwa umeona alijipa break kidogo. Last week alitoa tamko kwamba atakuwa yuko break kidogo kuhusiana na mambo yake ya muziki and all that, na hatopost chochote katika akaunti yake ya Instagram. So most of us tulikuwa tunajua labda pengine kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani and all that, kwa sababu wasanii wengi wanakuwa wanajipa break na wanakuwa hawajihusishi na masuala ya music. So inaonekana behind kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikimsumbua Marioo this time around. So anyways, una lolote la kuzungumza? Una comment yako ipi kuhusiana na hii issue? Of course it's not the first time, tumesha kuona mara nyingi sana wasanii wamekuwa wakivunja mikataba na mapromoters ambao wanakuwa wametumia gharama nyingi sana katika kuandaa hizo show zao. Una comment yoyote kuhusiana na hiyo issue? Ningependa pia kuisoma sehemu ya comment hapo. Mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz na hii ni P Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.